Naitwa Roosnet Richard Kingamkono. Kwa neema ya Mungu ni askofu wa nne dayosisi ya Mpwapwa. Kwanza dayosisi yetu ya Mpwapwa ilianza ikiwa kama mbegu ya mti wa haradali. Ilianza kwa parishi 30 ambapo sasa tuna parishi zaidi ya 138. Na kwa maana hiyo, kwa ajili ya swala la maendeleo, maaskofu walionitangulia wote wametuwezesha kufika hapa katika hatua za kujitegemea. Ni dayosisi ambayo tunaishi kwa kadri ambavyo tumejaliwa, tumeweza kujitegemea kwa maana ya kulipa wachungaji posho zao, lakini kwa maana ya kulipa wafanyakazi tulionao ni mapato yetu ya ndani, lakini pia na uendeshaji, ujenzi wa makanisa yetu, nyumba za watumishi, vyombo vya usafiri. Mfano mpaka sasa hivi karibuni dinari 8 zote kati ya dinari 13 zina vyombo vya usafiri. Matarajio na matazamio yangu ni kuendeleza yale waasisi wetu walioyafanya, wakatuwekea misingi tangu Baba Askofu Chiwanga, Baba Askofu Chimeledya na hata Baba Askofu marehemu ametuwekea msingi wa maisha yetu, kuona kwamba ni wajibu wetu kuwatumikia watu wa Mungu ili kuondokana na lile neno waitwao ni wengi bali wateule ni wachache, kuhakikisha kwamba tunafanya injili ambayo inamwezesha mtu kuishi maisha mema hapa duniani, lakini baadaye uzima wa milele. Matarajio yangu ni kuendeleza kuwa mtumishi katika ule wajibu tu wa Mtume Paulo kusema mtu na atuhesabu tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Inayotajiwa tuwe waaminifu. Ziko changamoto nyingi za kutokuwa waaminifu katika kutunza mali za dayosisi yetu. Ni wajibu wangu kwamba sadaka yangu nitakayoitoa kwa dayosisi hii ni kuwafanya watu watumishi tuwatumikie watu kwa uaminifu. Kila tunachokipata kiwe katika mtazamo wa hawapi, yani halisi, wazi na unaopimika. Baba Askofu Chiwanga alisema hata nzi ukutani awe anaona. Ni vitu vinavyopimika, taarifa ziwe wazi na sahihi, zisizo za kificho. Kwa hiyo hayo ndiyo matazamio yangu na kufanya wajibu wetu, kila mmoja wetu afanye wajibu wake katika kutimiza ule utume ambao Kristo ameliachia kanisa. Tuenende ulimwenguni pote, tukahubiri Injili, tukawabatize watu, tukawafundishe watu, lakini pia tuwe mawakili wema. Kwa maana hiyo imani, yani wajibu wangu, matarajio yangu ni kuendeleza dayosisi hii kwa kila mtumishi kutumika kwa uaminifu na kuwafanya watu ili siku moja waende uzima wa milele. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba makanisa tulio nayo ni zaidi ya 600 katika vijiji vyetu. Kwa hiyo maeneo mengi tunadhani injili itakuwa imeshafika katika maeneo haya, lakini bado tunayo maeneo machache ambayo upandaji wa makanisa ni wajibu wetu. Nasi wainjilisti tunao, na kwamba sasa hivi kuimarisha na kufufua vikundi vya maombi na wainjilisti, kwa maana semina za uinjilisti, ili tuwafikie watu wote. Lakini najua tunao wajibu mkubwa kwamba kufufua pia, kwa sababu wako waliorudi nyuma, kama ilivyo wajibu kwamba kuwawezesha waliorudi nyuma, kuwatia moyo waliovunjika mioyo. Kwa hiyo wako wengi tunao Wakristo kwa maana ya majina yao, lakini kama anavyosema Ufunuo wa Yohana, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo tunao Wakristo wengi ambao tunayo namba ya Wakristo lakini hawaji makanisani. Kwa hiyo tunadhani uinjilisti wetu pamoja na kuyapanda makanisa na kufikia uinjilisti huko, lakini pia wajibu wetu wa kufufua mioyo ya watu kuona umuhimu wao wa kumwabudu Mungu wao. Kwanza tumshukuru Mungu kwamba hotuba hii imepokelewa vizuri na makamu wa rais, kwamba hoja hii tulikuwa nayo ni ya muhimu sana, kwa sababu toka Mbande, toka Mkongwa kuja Mpwapwa, kwa kweli barabara sio nzuri, ni mbaya. Inatengenezwa kila wakati lakini inaharibika kwa muda mfupi kwa jinsi ilivyo. Lakini hoja hii imejibiwa tuseme kwa mpango mkakati uliowekwa na serikali ya Jamhuri yetu ya Muungano. Kwa makamu wa rais katuhakikishia kwamba tayari wakandarasi wamekwisha kupatikana kwa barabara ya kutoka Kongwa kuja Mpwapwa na Mpwapwa kwenda Kibakwe, na kwamba maandalizi yanafanyika katika mwaka wa fedha unaanza mwezi wa Julai. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kipindi hichi kabla ya masika ijayo tutakuwa tunaona hayo ambayo serikali yetu imetuahidi.
Ndio maana nguvu ya Mungu inaonekana katika kazi yako. Tutie moyo Baba, fanya kazi ya Mungu. Tutie moyo Baba, fanya kazi ya Mungu.
Wewe ni wakili wa Yesu, uelekea njia ya haki. Wewe ni wakili wa Yesu, uelekea njia ya haki. Ndio maana nguvu ya Mungu inaonekana katika kazi yako. Ndio maana nguvu ya Mungu inaonekana katika kazi yako. Utie moyo, Baba, fanya kazi ya Mungu. Utie moyo, Baba, fanya kazi ya Mungu. Ni kwa neema yake tu,